Okay, so stepping on Refresh leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Nini. Once again amepita kwenye Refresh. Kuna mambo kadha wa kadha ameyaweka sawa ambayo tulikuwa tunahitaji kufahamu. Cha kwanza kabisa, Nini, mashabiki zako wengi unawakosea, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kazi tunaona hazitoki. Is it bado unafanya muziki au umeacha ndugu yetu? Kwa sababu we don't see any progress ikija kwenye upande wa muziki, na wengi wameenda mbali zaidi na kudai pengine ni kutokana na wewe kuwepo chini ya Free Nation ambapo ulikuwa katika mahusiano au bado upo katika mahusiano na bosi wa Free Nation ambaye ni Nay wa Mitego. Kwa hivyo vitu vingine unakuwa kama vile vinachukuliwa poa. Wengi wakitamani pengine ukirudi kwa Daxo Chali kama alivyofanya Haitham, basi mambo yanaweza yakaenda sawa kwa upande wa muziki wako. Sasa hizi ni opinion au comments za mashabiki zako, sijui una nini cha kuzungumzia.
Sina taarifa za Haitham kurudi kwa Daxo. Though najua wana communicate kwa sababu naonaga like wana post hivyo. And binafsi sina ugomvi na Daxo Chali. Tuna communicate vizuri sasa hivi. And mi binafsi nimeamua ku move on. I mean, hata yeye mwenyewe nahisi ameamua ku move on. Mpaka tumefikia hatua ya kuwasiliana, kitu ambacho hatukuwahi kufanya miaka miwili nyuma. Ni jambo la heri. Yeah. So sidhani kama nina tatizo na Daxo. Kama ni kile kinyongo sidhani kama bado kipo. Nahisi kisha. MJ ni watu ambao wamemtambulisha Nini kwenye game ya mziki. Ni watu ambao ninawaheshimu, nitaendelea kuwaheshimu na watakuwepo kwenye historia yangu ya mziki. Lakini swala la kurudi tena MJ kidogo sasa hivi litakuwa ni gumu kwa sababu nilishatoka kule, nika progress, nikaenda sehemu nyingine. Maybe watu waniambie labda nitoke Free Nation niende tena sehemu nyingine, sio tena kutoka Free Nation alafu nirudi tena kule nilipotoka. Utakuwa ni uongo.
Huwezi kurudia ya kale.
Ya kale hapo inategemea sasa, lakini kusema nitoke Free Nation tena nirudi tena MJ Records, hapana.
Walimwengu labda wamekuja na sababu, kwa sababu wanaona labda pengine zile mishemishe zilizokuwa zinafanyika MJ Records huku Free Nation kama wazioni. Kwa hiyo kwa hisani ya Refresh wametuma maombi yao ya wewe ya kukutaka mtu wao urudi kule ili waendelee kuona unafanya kazi.
Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba siwezi kurudi kule. Kazi nafanya, kuto kutoa kazi au kuto kuona progress za kazi ni swala ambalo sitaki kuliongelea kwa sasa hivi, lakini kazi zipo, watu wasubiri kazi, that's all. Siwezi kurudi kule na siwezi nikatoka nilipo nikarudi kule. Kazi nafanya.
Speaking of Nay wa Mitego, by the way, kinachosemekana sasa hivi ni kwamba bwana umerudi nyumbani ndugu yetu, na umeondoka rasmi kwa Nay wa Mitego na sasa hivi uko nyumbani umechill. Of course nilizungumza na wewe na kudai kwamba haupo kwenye mahusiano na uko single na nini. Inaweza ikawa ndo sababu iliyokufanya wewe urudi nyumbani, utoke kule, au nini ambacho kimekusababisha mpaka umerudi kwenu?
Swala la mimi kurudi kwa wazazi, mamangu mwenyewe hajui kama narudi nyumbani. Wewe umejuaje? Hamna kitu kama hicho. Siwezi nikasema hivyo kwa sababu haiko hivyo. Mimi naishi pale pale ninapoishigi siku zote. Sina plans za kurudi nyumbani anytime soon. And of course, nikishindwa nitarudi nyumbani, pale ni nyumbani, sijafukuzwa. Mamangu mwenyewe kuna muda ananimisigi, ananipigia simu. Kumbuka I am a last born kwanza. Mamangu mwenyewe ananimisigi, ananiambia jamani, hebu basi njoo. Lakini tu kwa sababu ya majukumu, and unajua kuna wakati unafika mtu unaona it's better uwe independent, ujifunze kujitegemea. That's why inakuwa hivyo, lakini nyumbani ni nyumbani. Nikiamua kurudi nitarudi siku yoyote, muda wowote, sijafukuzwa. Niliamua tu kuondoka kwa sababu niliona it's the right time ya mimi kujitegemea na kuwa independent. That's all.
Tuko vizuri. Unalipa mwenyewe renti.
Rent. Sasa ngoja kwanza. Kwanza bila mimi mwenyewe nisingelipa rent. Haijalishi ni kwa style ipi, lakini without myself nisingekuwa nalipa rent.
Alafu kumbe haukuwa mjamzito, kwa sababu story ambazo zilikuwa zinaendelea kipindi kile ghafla umeongezeka na watu wakapigia mstari kwamba wewe ni mjamzito, na ndo story ambazo zilikuwa zinaendelea.
Sasa leo kupitia Refresh umeamua kutu prove wrong na kwamba ni usingle ndo unakufanya unenepe. Umeridhika mama, eh? Kuwa single.
Si unajua tena wanakwambia siku hizi wanawake wajeuri. Yaani mtu uko single lakini bado unanenepa. Zamani watu walikuwa wanakonda, siku hizi tunanenepa. Yeah, hivyo. Tafanyaje sasa?
Unasema
Nanenepa si unaniona nanenepa. Sio mbaya.
mapenzi yanakondesha sana.
Mapenzi. Mimi hajawahi kunikondesha. Mimi sijawahi kukonda kwa sababu ya mapenzi. Hata siku moja.
Kipindi cha nyuma tulivyokutana nilikuwa na hoji juu ya unene wako na watu wakasema una ujauzito wa Nay wa Mitego, lakini ukweli wa mambo kumbe uko hivyo. Ukweli wa mambo kwamba uko free, she's free, so una enjoy sana.
Usiseme sana kwamba niko free watu wakaanza kunisumbua bwana wewe. Hey. Siko free hivyo, kawaida.
Unasema
Siko free hivyo. Wanakwambia nimeolewa lakini kwa mbali.
nimeolewa lakini sio sana.
Sio sana. Ndo na mimi niko free lakini sio kihivyo. Hey.
And that's it for today. It's a wrap. Thank you so much for watching. Hii ni Refresh ya Wasafi TV. Make sure unatumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom ili kuweza kujipatia uhuru wa kujichagulia kifurushi chochote kile unahitaji, kama ni MB, ni SMS au dakika za maongezi. Lakini pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani, kama ni cha wiki, kama ni cha siku au cha mwezi. Ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani, kulingana na mfuko wako, kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu jimixe bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu.
My name is Aaliyah. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV.
Refresh, powered by Vodacom and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.